Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Nanyenjemanga Nanyenje Kwani, na mtangazaji wako ni mimi Amina Ali. Tupo hapo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Macho Credit Company, wanatuwezesha kuendelea na mambo yetu. Na leo hapa tumetembelewa na mgeni ambaye anasimamia masuala ya jogging. Kwa karibuni sana muweze kumsikia anatuambia nini.
Je, umekuwa ukijiuliza wapi utapata mkopo kwa haraka zaidi? Jipatie mkopo kupitia kampuni ya Macho Credit Company Limited kwa masharti nafuu na riba nafuu. Ni rahisi, haraka, huduma bora, mikopo yote ndani ya dakika 45. Masharti ya mkopo: uwe mfanyakazi wa serikali, uwe na kitambulisho cha kazi, benki statement angalau miezi mitatu, salary slip na passport size moja. Macho Credit Company Limited tunapatikana nchini kote Tanzania, yani mikoani na wilaya zake zote. Macho Credit Company Limited tunakupatia tabasamu la nguvu. Macho Credit, invest with us.
Karibu sana kwenye kipindi chetu madam.
Asante sana. Kwa majina naitwa Zura Salum, ni mwenyekiti wa Original Ocean Fitness Club, pia ni katibu wa clubs zote za Mtwara. Tuna club 5.
Club 5 ambazo zinahusisha na masuala ya mazoezi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa kama msimamizi wa hizi klabu za mazoezi, huwa unawaambia nini hasa kina mama wenzio kuhusiana na swala la mazoezi?
Yeah. Ndio. Sawa. Asante. Na washauri sana kina mama waje mazoezini, kwa sababu mwanamama pale anapokuwa binti anakuwa na muonekano mzuri tu, ambapo mpaka inafikia hatua kina baba mtu mpaka anatamani kuoa. Lakini mwisho wa siku mama akishaingia kwenye ndoa, akishazaa mtoto wa kwanza, wa pili, mwingine mtoto wa kwanza tu, mama anakuwa mwili wake wote umebadilika.
Mwili unabadilika.
Na inafikia hatua mtu anakuwa mama ni mzee kuliko baba kwa sababu ya muonekano wake. Asubuhi anakunywa chai na wali, mchana ugali, usiku wali.
Kama vitambi vinakuwa
Vyote vile ni sumu. Unakuta mtu tumbo hilo, ziwa hilo kama kabati.
unaweza kuzani mjamzito.
Na mwingine nafikia ndo mama fulani mjamzito tena. Kumbe sio mjamzito, amejiachia.
Kumbe hamna kitambi hicho.
Lakini tia sumu mwilini, mwisho wa siku nenda katoe sumu kwenye mazoezi.
Lakini sasa haya masuala ya mazoezi, wanaume wengi wamekuwa wanakataza wake zao kujihusisha na masuala ya mazoezi kwenye hizi gym nini nini.
Ndio, ndio.
Kwa sababu wanawekea ule wivu. Unakuta wale matrainer wengi ni wa kiume.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa pale mwanaume inakuwa ni ngumu. Maana trainer hawezi kuelekeza tu kwa mdomo. Atakushika, atakwambia fanya hivi. Kwa hiyo ile nayo huwa inachangia kuleta wivu.
Ni kweli unavyosema, sikatai, wivu upo sehemu yoyote. Mke wako anatoka anaenda kufanya mazoezi, mwingine akiwa amevaa skin tight na t-shirt. Mwingine muonekano wake wote unaonekana, jinsi alivyo unaonekana. Kwa hiyo kwenye jinsia mbili tofauti lazima mwanaume atakuwa na kitu fulani au anatamani kitu fulani, lakini mwanamke wewe ambaye unajitambua, mimi nimetoka nyumbani, mume wangu ameniruhusu, nimeenda kufanya mazoezi.
Kwamba
Utafanya mazoezi kwa ajili ya mazoezi na utarudi. Lakini kama una mambo yako mengine, unaenda mazoezini kwa ajili ya mambo mengine, wewe hata ukipelekwa sehemu yoyote bado utakuwa ni hivyo. Hata ukiomba ruhusa nenda kwenye party, nenda ruhusa kwenye ndoa ya kawaida, hayo mambo utayafanya tu.
bali na hii faida ya kwamba mwili unakuwa sawa, body shape inarudi kwa vizuri kwa kina mama, ni faida ipi nyingine ya mazoezi?
Faida ya mazoezi ya kina mama ikishafika umri fulani, maana mambo ya uzazi, kuna mambo mengi yanakuwa yanatujia. Mara mtu anaumwa nyonga, mara mtu tumbo linakuwa lipo, mara mgongo.
Na mgongo.
Wengi wanasema kwa sababu ya uzazi. Hatujui kama ni kweli, hayo ni mambo ya kiutaalamu zaidi. Lakini ni vizuri kujitengeneza kabla hujaambiwa na daktari.
Na huwa mnashauri nini kwa kina mama ambao labda wametoka kwenye uzazi? Yaani ni muda gani ambao wanatakiwa kukaa ili kuanza mazoezi?
Yeah. Kwa mama ambaye ametoka kwenye uzazi ni vizuri baada ya miezi mitatu.
Miezi 3.
Kisha miezi mitatu, na
Haijalishi alijifungua kwa kawaida au kwa operation.
kwa operation ndani ya miezi mitatu kuna mazoezi yapo kwa ajili ya mama kukava kukaa katika hali yake hata kama amezaa kwenye operation. Na kama mama hajazaa kwa operation na hana tatizo lolote, una uwezo ndani ya siku 40 ukaendelea na mazoezi.
Na mnauonaje uitikio wa kina mama Mtwara kwenye haya mazoezi mlivyoanzisha?
Kwa kina mama kwa kweli unaweza kusema kwamba ni katikati. Kina mama wengi ni wavivu. Akina mama wengi ni wavivu. Leo unaweza akafanya mazoezi wiki, akirudi nyumbani, mazoezi yanauma, nimechoka.
Wiki haji.
Yaani ni lazima kila siku mpigie simu au kila siku mpitie. Ukimpitia atakuja.
Usipompigia simu wala kumkumbusha haji. Ukimuuliza hana tatizo, lote ni uvivu tu. Ukweli.
Sasa kwa kumalizia, unawaambia nini akina mama wananyenje manga kuhusiana na mazoezi ya ukiwa kama msimamizi wa hizi jogging?
Jamani akina mama, naomba mje kufanya mazoezi. Mazoezi yanaleta raha. Mazoezi kuna unafahamiana na watu wengi. Kwenye mazoezi unaondoa stress.
Kwa kweli
Na akina baba na kuombeni, toeni ruhusa kwa kina mama. Mwingine unakuta baba kama baba anafanya mazoezi sana, lakini mke wake haji.
wasiwazuie wivu.
Wivu upo sehemu yoyote. Wivu yani tumeumbwa hivyo kwamba wivu sehemu yoyote upo. Mtu akiamua kufanya maovu anafanya sehemu yoyote. Kwa hiyo kina baba, wewe unajua mimi nafanya mazoezi, toa ruhusa kwa mkeo, asubuhi muamshe, mama twende.
Asante sana. Mimi na imani wameelewa na wamesikia, watajitahidi sasa hivi kuanza mazoezi, wapunguze vitambi na zile shape kama kabati kama ulivyosema.
Asante. Sawa sawa, sawa sawa.
Na mtazamaji wetu Nanyenje Manga, kama ulivyoweza kumsikia madam hapa anasisitiza wakina mama tufanye mazoezi, tufukuze vitambi, shepu za kabati ziondoke jamani, tusiwe wavivu, tujisogeze tufanye mazoezi. Tulikuwa hapa leo kwa udhamini wetu mkubwa kabisa na wapenzi wa Macho Credit Company wametuwezesha leo kuwa hapa. Tukutane wiki ijayo tena, na hii ni Mtwara Online TV.